Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Kwa hiyo atakayekufa mu'min ataingia upande wa Nuhu na wale watu wema waliokuwa pamoja naye, na atakayekufa kafir ataingia kwenye upande wa wale walioangamizwa na wale ambao hawakujumlishwa katika dua za watu wema. Nabii Nuhu kaomba, lakini kaambiwa huyu sio anayestahiki kuombewa, huyu sio wako. Kwa hiyo hata akizaliwa mtoto na mtume akenda tofauti na yale ya mtume, huyo hayuko upande wa kufanikiwa. Hawachukuliwi watu huko na nasabu zao, kwamba huyu mtoto wa mtume wetu mpelekeni, kama duniani ilivyo. Ah, mtoto wa bosi kubwa huyu bwana, mwachieni, haingii hatiani kwa sababu anatoka nyumba kubwa. Ah, kwa Mungu hakuna hayo. Kwa hiyo watu walio upande wa kheri ndio wananasibishwa na hiyo kheri mpaka siku ya Kiyama. Watakaoachia upande huo hawa hawamo, wamejitoa wenyewe. Wa umamun, kuna watu wengine, sanumatiuhum, tutawapa mataul hayati dunia, wataishi duniani, wataneemeka kwa muda watakapokuwa hai. Ai, maana yake wa umamun ukhra, watu wengine, min dhurriyati mamman maaka, watakaotokana na vizazi vya hawa ulionao. Humu humu watatoka vizazi kwenye watu ulionao. Numatiuhum mataa alhayati dunia, tutawapa starehe za maisha yao ya duniani, maana ndiyo kipaumbele chao. Wa humul kafarata almujrimun, hawa ni wale wanaoishi makafiri, wanayakataa yote ya Mungu na wanafanya makosa, ndo watu wenyewe. Thumma, kesha wakishamaliza starehe zao za dunia, mauti yakiwakuta, yamassuhum minna adhabun alim, itawapata kutoka kwetu adhabu yenye machungu, adhabu inayouma. Thumma nudhiquhum fil akhirati aladhab alalima, kesha huko akhira tutawaonjesha adhabu inayo maumivu. Wa huwa adhabu jahannam, na adhabu yenyewe ni adhabu ya moto wa jahannam. Kesha aya inayomalizia hapa, Allah anamwambia mtume wake Muhammad, maana kisa chote hichi alikuwa anasimuliwa mtume wetu, yeye atusimulie na sisi. Kwa hiyo hapa mwisho Allah anamwambia mtume wake Muhammad, na tunaambiwa sisi wafuasi wa mtume huyo, tilka min ambail ghaibi, hizi ni katika habari za ghaibu, za mambo yaliyopita huko, watu wa sasa hakuna anayeyajua. Tulifanyiwa break hapo katikati, kama mnakumbuka. Mtume aliambiwa am yaquluna iftarahu, ninakusomea habari za yaliyojiri juu ya ardhi hii hii, sio za kutunga, yalitokezea kweli. Au watu wako na hizi pia watasema umezua weye. Mnaikumbuka? Kul, waambie, iniftaraituhu, kama mimi nimetunga habari hizi, fa alayya ijrami, itakuwa nimekosea na kosa hilo litakuwa langu mwenyewe, aliwahusu. Wa ana bari'un mimma tujrimun, na mimi pia niko mbali na hayo mnayofanya nyinyi kama makosa. Nyinyi mnaitwa kwenye haki, mnaikataa, mna repel, mnang'ang'ania batili zenu, na mimi hamwezi kunitoa kwenye hii haki nije kwenye batili zenu. Kwa hiyo fanyeni kivyenu na mimi nafanya kivyangu. Tutakuja kufahamu baadaye muda si mrefu nani kapatiana nani kakosea. Mwisho, baada ya kukamilika kisa cha Nabii Nuhu, Allah akamwambia mtume wake aliyemsimulia, akamwambia tilka min ambail ghaib, hizi ni taarifa za ghaib, zimetokea miaka mingi, mabilioni ya miaka huko nyuma. Hadhihi alqissatu, kisa hiki ambacho ni matukio yaliyojiri juu ya ardhi hii hii, sio habari ya kutungwa hii, ni simulizi ya matukio ya kweli yaliyotokea hapa. Hadhihi alqissatu, kisa hiki cha Nuh, wa ashbahuha, na vinavyoshabihiana na hiki kama utakavyosimuliwa, min akhbari alghuyubi, ni katika mambo ya ghaibu yalipotendeka, hata wazazi wako na wazazi wa wazazi wako hawakuwepo na wala taarifa hizi hawana, ninakusimulia. Min akhbari alghuyubi salifa, Ni katika habari za ghaibu zilizopita muda mrefu nyuma. Allati, habari ambazo lam tashhadha, wewe hukuwepo yalipotokea mambo haya. Lam tashhadha, wewe hukushuhudia haya yalipojiri. Nuhiha ilaika, tunakusimulia, tunakupa maelezo haya kwa usahihi kabisa, hamna jambo la kughushi hata moja, ni ukweli mtupu. Tunakusimulia kama wahi. Nuallimuka biha ya ayuha rasul, tunakuelimisha visa vya matukio yaliyojiri kwenye ardhi hii hii, ewe mjumbe wetu, uwe na elimu nayo, ujiliwaze kwa yanayokukuta, na hao niliowatuma huko nyuma yaliwakuta kama yanayokukuta. Tunakusimulia taarifa hizi biwasitati lwahyi, kwa njia ya wahi. Yote yaliyojiri kwenye ulimwengu Allah anayo kumbukumbu zake, akitaka kuleta related stories analeta. Ma kunta taalamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, elewa Muhammad, wewe wala watu wako hamkuwa mkajua taarifa hizi kabla ya sisi kukusimulia. Ma kunta taalamuha, wewe mwenyewe Muhammad hukuwa ukajua habari hizi kwamba haya mambo yalitokea juu ya ardhi yenu hii. Anta wala qaumuka, wewe mwenyewe ulikuwa hujui wala watu wako hawajui haya. Min qabli hadha, kabla ya sisi kukusimulia. Na sisi tukikusimulia na wao ndo watapata hii taarifa. Na ndo hivi tunasoma kwamba palitokezea zama za watu waliopinda, wakapelekewa mtume, wakampokea hivi, wakamfanyia hivi, wakamfanyia hivi. Tunaelimika na sisi, hatukuwa tukijua kabla ya Allah kutuletea elimu ya mambo haya. Lam yakun indaka, haikuwepo kwako, wala inda ahadin min qaumika, wala haikuwepo kwa yoyote katika watu wako, ilmun biha, elimu ya mambo haya. Hamkuwa mkiyajua haya mambo, lakini sasa mmepata elimu kwa kusimuliwa matukio ya uhakika yaliyotokea juu ya ardhi hii. Min qabli hadha alqur'ani, hamkuwa mkiyajua kabla ya kuja hii Qur'ani yenu hii. Kwa hiyo Qur'ani ikisomwa kwa mazingatio ina elimu na fani nyingi sana. Fasbir, kwa hiyo subiri, vumilia kama wenzako hao walivyovumilia. Kwenye Suratu Al-Ankabut sijui aya 11, Allah anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Arsalna maana yake hili ni jambo la risala. Tangu alipopewa utume kakaa kwa watu wake kama mtume. Falabitha fihim alfa sanati, kakaa na watu wake kama mtume alfa sanatin ila 50 ama, miaka 1000 kasoro 50, miaka 950 anapiga dawa mfululizo,